Naam, karibu tuendelee basi na mada yetu ya leo, mada ambayo tunaizungumzia hii leo ikiwa ni tatizo la kupata watoto miongoni mwa wanandoa, wanawake, wanaume ambao wana shida ya kuweza kutungisha mwanamke mimba. Na kwa sasa daktari, naona awamu hii iliyosalia tuiweke kwenye maswali ya watazamaji, maanake maswali ni mengi. Mengine ni hayo hayo ambayo nataka kukuuliza, na iwapo pengine Beth una chochote unaweza kuchangia, unaweza kuingilia kati.
Yeah.
Kuna huu mmoja hapa ananiambia anaitwa Liza, anaishi Kisumu. Anasema nimetafuta mtoto kwa miaka 19. The first time nilishika mimba ilikuwa miaka 10 na ilikuwa ectopic. Hadi wa leo sijapata mtoto. Nahitaji usaidizi daktari.
Lazima uone daktari kwa sababu unajua saa ile unapata ectopic pregnancy ni kusema mshipa uko na shida, na pengine hata na mshipa ule mwingine uko na shida. Iko test tunafanya inaitwa HCG, hysterosalpingogram. Tunafanya hiyo test, tunaona kama huyo mshipa yote iko na shida, ndio tunaweza. Kama mshipa unaweza shida, unaweza fanyia operation, ama unakataa kabisa, atataka ile IVF, in vitro fertilization. So ile muhimu nionekane, kwa sababu daktari kuna Kisumu kuna experts, aone gynecologist ndio afanye test ajue pale shida iko.
Okay. Kuna huyu Patrick kutoka Mombasa anasema je, kutoa shahawa mapema na kushindwa hadi masaa 3 ni upungufu wa nguvu za kiume?
Hiyo ni premature ejaculation.
Ejaculation.
Hiyo si kusema mtu ana shida ile ya kupata mtoto. Hiyo ni kusema tu ina shida ile ya ejaculation. Okay, kama sana mtu hawezi kabisa, hawezi pata mtoto kwa sababu lazima adeposit zile sperms, eh? Lakini still hiyo akiona expert, aone urologist atasaidika, sio shida kubwa sana hiyo. Kama sperms ziko kawaida atapata mtoto.
Atapata mtoto.
Atapata mtoto.
Haya, huu anasema mwenzangu alikwenda chanjo ya upangaji uzazi. Kwa sasa anapata hedhi kwa muda wa siku zaidi ya 15. Hii inasababishwa na nini daktari?
Ni ile complication ya wengine wakidungwa hii sindano inaitwa Depo-Provera, inaweza fanya damu inakuwa nyingi sana. Kwanza nataka aone daktari na awache hiyo shindano kwa sababu ndio inamletea shida. Anaweza tumia zile zingine, anaweza tumia pills, anaweza tumia the coil, ama anaweza tumia kuweka hapa, lakini hiyo atawachana na hiyo. Ndio inafanya damu inatoka nyingi, ni complication ya hiyo.
Complication ya hiyo njia ya kupanga uzazi.
Uzazi, wengine wanapata damu inakuwa nyingi sana, wengine wanakuwa kawaida, lazima awache.
Okay. Haya, kuna huyu mwingine anauliza, anasema kwamba ana tatizo la endometriosis na daktari wake ambaye anamwangalia alimshauri aweze kuweka coil ya Mirena. Je, itamsaidia katika kutatua tatizo lake?
Hapana, endometriosis haitasaidika na Mirena kwa sababu Mirena tu ni family planning, ina hormone kidogo, inafanya periods zikakue mzito sana, lakini haitasaidia na hiyo endometriosis. Kuna zile dawa zile hasa za endometriosis kama ile dawa inaitwa Visanne, lazima daktari ampatie zile dawa kabisa. Lakini kwanza lazima daktari apige picha isikawe endometriosis iko na shida kubwa ile itataka operation, lakini hiyo itamsaidia.
Na kuna huyu mwingine anasema nafikiri ni kulingana na vile ulivyotuambia kwamba mwanamke ukikaa muda mrefu bila kufanya mapenzi inaweza kuchangia wewe kutopata mtoto kwa kiwango fulani iwapo uko katika ndoa. Huyu anauliza sasa, kwa mwanamume kukaa muda mrefu bila kufanya mapenzi inaweza kuchangia yeye kutoweza kupeana mimba?
Hapana, itamchangia.
Haitamchangia.
Hapana.
Lakini kwa mwanamke kwa nini inakuwa ni sababu moja?
Kwa mwanamke ni miaka.
Miaka.
Kama umeendelea sana, kwa sababu mwanamke anazaliwa akiwa na namba ya mayai ile iko. Tunasema saa ile damu inatoka mtu akiwa miaka 12, 13, yuko na mayai 400,000, lakini hiyo sio nyingi. Kila wakati damu ikitoka unapoteza hundreds and hundreds of mayai. Ukifika miaka 40 na kama katikati 5 na 8, hiyo mayai inaisha kabisa. Lakini kwa mwanaume anatengeza hiyo sperm kila wakati. Ndio unaweza hata mwanamke anaweza fikisha miaka 70 anapata mtoto, lakini mwanamke hawezi. Ndio tunaambia wanawake sana, kabla hujafika miaka 35 ujaribu kupata mtoto wa kwanza.
Sasa daktari, utajaribu kupata mtoto wa kwanza, hujaolewa, uende ukajaribu kupata mtoto tu.
Una bwana.
Unajua sasa hiyo ni shida ya society. Sisi tunaambia unajua
Si mambo na society, utazaa mtoto babake yuko wapi?
Utazaa na nani? Yeah.
kuna wengine wanasema lazima niende shule kwanza alafu ndio nipate mtoto. Lakini sisi kuna mtu anafikiri hata akifika miaka 45, 50 atapata.
Sasa kuna huyo.
Sisi ni kuambia tu ukizeeka hiyo shida mtoto itakuwa.
Ukikaa umri ukisonga uwezekano wa kupata mtoto unapungua. Lakini kama Mungu ndo amekujalia hujaolewa mpaka umefika miaka 40, uende ukatafute mtoto tu urudi.
Unapungua. Sasa unajua sasa hii shida ya kupata mtoto ni shida kubwa kwa sababu ni ya kila mtu. Ina ile dini iko ndani, dini yako iko ndani, kuna hii philosophical issue, jamii iko ndani, society iko ndani, sio daktari peke yake, inakuwa watu wote.
Jamii.
Sasa lazima tuangalie macho yote. Ni kweli huwezi pata kwenda hivi upate mtoto kiholela, lakini lazima ujue ukikaa sana unaweza pata hiyo shida.
Haya, huyu mwingine anasema niko na mwaka mmoja na bibi yangu na hatujawahi kubarikiwa na mtoto, tunaweza fanya vipi tuje kwako daktari?
No, vizuri watu wote kuna gynecologists wengi wako trained, eh? Pale huko lazima kuna gynecologist. Siku hizi kila county na gynecologist. Nienda uone gynecologist, watafanyiwa wote zile test. Mwanamke, mwanaume wafanyiwe test uonekane pale shida iko gani. Shida zingine zitataka operation, zile zingine zitataka dawa, na zile zinakuwa very ziko na shida kubwa zitataka ile in vitro fertilization. Sio lazima aje kwa mimi, nionekane ule gynecologist kwa karibu na yeye.
Mtaalam wa masala ya uzazi.
Ya uzazi ya.
Haya, nadhani umesikia, si lazima uje kwa daktari.
Yeah.
Popote tu pale ulipo, tafuta daktari ambaye anashughulika na masala ya uzazi, atakusaidia.
Uliko.
Huyu hapa swali lake lina utata utata. Anasema anaitwa Nelson Ochieng. Swali lake kwa daktari anasema amevuta sigara kwa muda mrefu, lakini alipata watoto na mke wake wa kwanza, alipata naye watoto watatu, lakini mke wa pili sijapata mtoto na yeye, na nilimpata na mtoto. Sasa nauliza shida iko wapi kati yangu na yeye?
Ni vile tulisema pale mbeleni, kuna ile inaitwa primary infertility na secondary infertility. Lazima mtu yeye atestiwe kwa sababu pengine anaweza pata hii shida alipata nyumaye, na lazima bibi atestiwe kuonekana kama bibi iko na shida. So tuwezi sema hasa, lakini wote wawili lazima waende kwa daktari wafanyiwe zile test wajulikane pale shida iko.
Kuna huyu naye hapa anasema amefanya abortion mara 5. Sasa amejaribu kupata mtoto kwa mwaka mmoja, hajapata. Shida iko wapi? Na period zake ziko regular siku 24.
Wacha tuseme hizi abortion, kwa kila watu 10 wanapata abortion, karibu 4 ama 5 watapata shida ya kupata mtoto. Kwa sababu watu wakifanya abortion wanapata infection kwa nyungu ya mtoto, na hii infection inaenda kwa mshipa, ina block ile fallopian tubes. Hiyo ndio shida. So lazima aende kwa daktari afanye test aone kama mishipa imefungana. Si kusema tunasema mishipa imefungana, afanye test aone kama mishipa imefungana, ama sio yeye ana shida, inaweza kuwa ule bwanake ndio yuko na shida kwa sababu alikuwa amepata mimba. So watu wawili lazima wafanye test uangalie hiyo. Lakini nataka kuambia watoto wasichana wajue ile abortion inaweza fanya mtu asikapate mtoto mbeleni. Lazima wawe very very cautious hiyo kwa ile. Na si sometimes mtu akija ana mtoto na unamwencourage afadhali apate huyo mtoto, hata apatie for adoption kutoka kutoa ile mimba.
Haya, kabla tuje kwako daktari na maswali zaidi, pengine nije kwako Beth.
Yes.
Katika huo muda ambao umekaa mpaka ukafikiria kuandika kitabu, wale watu ambao mnatangamana nao, wengi wao wanasema matatizo yao yanatokana na wapi ambapo hawapati kupata watoto?
Wengine wanasema unajua ukishaolewa kwa ndoa, the first thing ni kujua, kila mtu anataka anakuangalia kama the second month, the third month tumbo yako imeanza kufura. Sasa saa ile haijafura watu wanaanza kukuuliza maswali. Sasa wengine hawajui shida ni wao ama ni bwana zao. So wengine wanaona kama ni hiyo maybe wametake for long, ama mwingine anaona kama ni hiyo shida ya abortion, maybe mtu alifanya abortion kabla hajaolewa. Lakini ile kitu nataka kusema ya kwamba ni wanafaa kama mtu amefanya, wacha niseme juu ya huyo mtu amefanya abortion. Unajua abortion ni kuua. Ukishaua mtoto, life begins at conception. Hivyo ndo maandiko inasema. Mungu alitujua, neno la Mungu linasema Mungu alitujua kabla hatujaumbwa kwa tumbo za mama zetu. Kwa hivyo kama mtu anaua mtoto akiwa kwa tumbo yake, hiyo ni dhambi kwa Mungu. Kwa hivyo
Lakini tukizungumza hivyo, nadhani daktari, kuna abortion nyingine ambazo zinakubalika katika taaluma yenu ya udaktari.
Yeah, hiyo ni kweli.
Manake kama inahatarisha pengine maisha ya mama, wakati mwingine utaona madaktari wanasema afadhali hichi kiumbe Sijui tutakiita kiumbe, pengine ni mimba ya wiki ya nini
Hiyo ni kweli.
Ni kiumbe.
inasemekana.
Life begins at conception.
Ndiyo, lakini sasa ikiwa maisha ya mama yako hatarini na mama huyu ikisemekana kwamba anaweza kutolewa ile mimba na ataweza kupata watoto wengine baadaye, nadhani hapo itakuwa inakubalika.
Hiyo ni kweli, ni kweli, hiyo iko.
Wakati mwingine tuangalie zile sababu ambazo zimempelekea mtu kutoa ile mimba,
Ama sometimes tunapiga picha ile ultrasound, tunaona mtoto yuko na shida kubwa, unaona ako na malformation mbaya sana, so inatubidi hiyo mimba itolewe kwa sababu hiyo mtoto hata survive, atakuwa na shida kubwa sana. So hiyo inaona, lakini sasa hiyo kabla haijafanikana, lazima wadaktari, sio mmoja, wawili ama tatu, wanaongea na wanakubaliana, hii lazima tufanye kwa sababu tukitaka kutoa hii mimba mama atakufa ama atapata shida kubwa. So sio mtu peke yake.
ye mwenyewe maamuzi yake.
Kuna hiyo iko kwa ile sheria lati daktari wanaweza kaa pamoja waone mtoto mama iko atapata shida kubwa na huyo mtoto atolewe.
Haya, sasa Beth, kauli ya mwisho mwisho, maanake muda naarifiwa kwamba unatupa kisogo, tunahitaji kwenda kusoma taarifa za saa 7.
Okay. Nataka kusema ya kwamba badala mtu a give up in life, hata kama umengoja, unaweza join hiyo kikundi ya wamama, as in their bodies zenye zinasaidia watu, ambapo unaweza kupewa mawaidha vile utangoja kupata mtoto. Si vibaya kuwa hauna mtoto and you can adopt. I want to say, nataka kusema ya kwamba unaweza enda kwa hizi bodies zenye ziko legal, unapata mtoto ambayo utamulea ukingoja. Waiting wombs iko hapo kama home yenye inasaidia watu wenye ambao wanangoja. Watu wengi wametembea na wale ambao wamekuwa wakingoja watoto. Kwa hivyo unaweza kupata mashauri na utaweza saidika. Usi give up in life, usijinyonge,
Usikate tamaa.
usikate tamaa. Mungu anakupenda na ako na sababu njema juu ya maisha yako.
Sawa daktari, kauli ya mwisho. Pengine niulize baada ya taarifa utakuwa bado upo uweze kujibu maswali, maanake watu wana maswali mengi kuhusiana na swala hili la kutopata mimba.
Sitawezekana kwa sababu iko operation ilikuwa booked saa 8.
Basi mjibu huu mwingine anasema yeye akiwa na mimba mara nyingi anapata maumivu katika sehemu za chini, ni kawaida? Jibu swali hilo pia katika zile harakati za kutamatisha maongezi yake.
Sio kawaida, lazima uonekane daktari kwa sababu inaweza kuwa na shida. Kwa sababu inaweza kuwa na mimba ana kitu kama fibroids inaleta shida ama shida nyingine iko. Lazima ino daktari tupige picha tuone kama kuna shida. Mimi kumalizia ni kusema kwanza, ukifikisha mwaka mmoja mjapata mtoto, lazima mtu na bibi yake waone daktari, sio bibi yake kabisa. Hii ni pamoja, lazima watu wawili ndio wanapata mtoto. Hiyo ndio kauli ya kwanza. Kauli ya pili ni serikali, ile Ministry of Health imekataa kuchukua hii shida ya utasa waweke pamoja na ile magonjwa mengine. Hii imewekwa kabisa. Ukienda kwa NHIF wanakataa kulipa hii ugonjwa wa utasa, wanakataa kabisa NHIF. Ukienda kwa insurance wanakataa kulipa kabisa. Ukienda kwa wa employers wamekataa kabisa. Sa watu wako peke yake, na iko na shida kubwa sana kwa sababu ni expensive. Ya mwisho hii, kuna kwa hii nchi kuna IVF centers 12, zote ziko private, hakuna moja hata moja ya serikali. Tumejaribu Kenyatta, pengine wanasema tunataka hizi centers za infertility za utasa ziwe kwa kila county, ndio hao watu waweze kupata. Sijui kama unakumbuka ule mama alikuwa amepata shida, ilikuwa Kitui ama wapi, ule alikatwa mikono. Hiyo ndio kwa sababu kuna watu wengi sasa wanapata ile violence especially wanawake kwa sababu ya hii shida. Lazima tuweke katika hii program zetu za Ministry of Health to incorporate pamoja. Alafu ile cost ya IVF iko juu sana, 400 600,000 private. Sasa tukipata kwa serikali, kwa hospitali za serikali na county itakuja chini, watu wezi afford. Others Kenya wengi wezi afford hiyo 400 600,000. It's too expensive.